Anaweza, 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 Bwana wa Mungu anaweza. Ah, Ndongo.
Ah.
Bwana asifiwe sana Ndongo.
Asifiwe milele sana kabisa, Pastor.
Uko salama?
Mimi niko salama, labda wewe.
Hata mimi niko salama, nashukuru Mungu. Naona kaa vizuri.
Ah, sana kabisa.
Sasa mimi ndugu yangu nilikuwa nataka unisaidie na vitu kadhaa, eh? Sasa mbona unabadilisha sura? Eh?
Endelea.
Nilikuwa nataka unisaidie na gas, unisaidie na unga ya kupika ugali na unisaidie na maji mitungi 6 tafadhali.
Pastor, nikuulize, ukiangalia vizuri huku ndani, unaona kama hii ni duka?
Eh? Eh. Najua hii si duka, ni kusaidiana tu ndugu yangu, kusaidiana si mbaya.
Wewe Pastor, wewe umenizoea. Pastor, umenizoea. Kila siku nisaidie hii, nisaidie hii, nipe, nipe. Pastor, utainunua vitu zako lini?
Nitakuja kununua, nitakuja kununua. Leo ndio siku ya mwisho, sitaomba siku ingine.
Pastor, leo sikupatii kitu yoyote.
Basi nipatie gas peke yake, gas.
Ah ah. Pastor, leo sikupatii kitu yoyote. Umenizoea. Juzi ukaniambia tu hivyo. Jana ukaniambia hivyo. Na hadi leo. Wewe kwa unifanyangi kazi wewe?
Hmm?
Sikupatii kitu yoyote.
Nisaidie Ndongo.
Toka nje.
Watu ni kusaidiana.
Sikusaidii.
So niambie nitoke nje na niko nje.
Ukajange huko.
Sawa basi.
Kila siku wewe kwani mchungaji saa ngapi na wewe?
Unanyima mchungaji, wewe utapigwa na radi wewe.
Ye.
Sawa, kaa huko basi.
Wewe.
Hodi. He. Ah, habari yako jirani? Eh?
Pasta, kama wakuja kuniomba vitu za kupika sikupati, umenizoea.
Ayo, hata sijaongea, hata sikuwa nataka vitu mingi, nataka tu nipatie gas peke yake juu tayari nimeomba sufuria.
Umenizoea.
Gas peke yake. Jirani, nisaidie na gas peke yake tafadhali. Sasa unafunga mlango unaniacha nje, nisaidie na gas peke yake.
Hakuna kitu nakupatia. Wewe kazi yako ni kushinda kwa nyumba ukiomba, hata uendangi kazi. Nani alikuambia chakula zitatoka mbinguni? Tafuta kazi, Mungu anabarikingi kazi ya mikono yako, si ati kukaa kwa nyumba unangoja sisi kutoka kazi tukupatie vitu.
Sasa nashinanga kwa nyumba nikiwaombea, kusema ukweli, at least muende mfanye kazi mbarikiwe mniletee.
Sitaki maombi zako, tafuta kazi ujinunulie vitu zako.
Sasa nani atawaombea? Nisaidie tu na gas peke yake.
Sikupatii hata uniambiaje, enda sikupatii kitu, umenizoea.
Leo ndio siku yangu ya mwisho kuomba.
Enda sikupatii, hata useme aje sikupei.
Jirani, nisaidie tu.
Kwenda sikupei.
Kwani ama jirani leo ananiongelesha vibaya, kwani ulimeza sabuni? Sasa nitafanya nini? Hao majirani wanakaaje? Mimi wananinyima gas. Wakwende huko. Sasa nitatoa wapi chakula? Hii maisha imeanza kukua ngumu. Yaani ya majirani leo wananinyima vitu za kukula. Wanataka nilale njaa. Hakuna venye naweza lala njaa. Siezi. Sasa nitafanya nini ndio wanipatie chakula? Aya. Kumbe vitu zangu za kutengeneza stima bado ziko hapa. Kitambo nilikuanga fundi wa stima. Wacha niende nikachokore stima za hii ploti. Ah, majirani watajua hawajui. Ngoja. Naenda kuharibu stima za hii ploti. Ah, majirani watajua hawajui. Nitakata hapa waya, stima zipotee kwa ploti mzima. Lakini si lazima nikate waya stima zipotee kwa ploti mzima. Kuna venye naweza disconnect hizi stima. Nikate waya, stima zipotee kwa nyumba za hawa majirani, lakini kwangu zisipotee, na pia hapa nje kwa varanda stima hazitapotea. Then nirudi kwa nyumba yangu, nizime stima, nijifanye ninaomba. Majirani wakisikia ninaomba, niakishe stima, waone nimeomba mpaka stima zikarudi kwa nyumba yangu peke yake. After hapo nianze kudeal nao. Ai! Hawa majirani leo watakiona.
Yaani hapa nje kuna stima. Na mbona kwangu zimepotea? Ama bulb yangu ndio imechomeka? Lakini si bulb sababu hapa kwa jirani pia kuna stima. Hii nyumba next pia hakuna stima.
Kinuthia.
Hapo kwako kuna stima?
Mimi kwangu stima zimepotea. Potea. Hata nimetoka kwenda kununua candle.
Eh.
Nashtuka kupata stima zikiwa hapa nje hazijapotea. Hai.
Ah, hizi stima zinapotea time mtu anafanya kitu ya maana. Ah.
Kwani kwako pia stima zimepotea?
Eh, mbona hapa nje zinawaka?
Shida iko wapi?
Ai.
Kwa manyumba hakuna stima.
Mimi sijaiona hivi mimi.
Mungu Baba, nakuja mbele zako siku hii ya leo. Mungu Baba, tazama, angalia nyumba yangu iko na giza, na neno lako linasema ya kwamba giza inatoka katika ufalme wa shetani. Mungu Baba, Mungu Baba, nakuomba usaidie hii giza itoke kwa nyumba yangu na nyumba yangu iweze kupata mwangaza. Ufalme wako ni ufalme wa mwangaza. Mungu saidia stima zirudi kwa hii nyumba yangu. Here bebe.
Nini bana upasa? Nafikiri akiomba stima zitarudi.
Mungu Baba ni asanti, umefanya stima zirudi kwa hii nyumba yangu. Haleluya, haleluya. Hopa pa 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 pa. Tita tinga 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 tinga. Ai!
Kwani stima zimerudi?
Ni kama zimerudi kwake.
Si zimerudi?
Hebu ni confirm hapa kwangu. Ai, kwangu hazijarudi.
Na kwako Ndongo?
Kwangu pia hazijarudi. Hai.
Na basi, huu pasta ni mkali. Kama anaweza omba mpaka stima zirudi kwake, huu pasta ni mkali.
Huu pasta si wa kuchezewa huyu.
Tufanye hivi tuongeeni na yeye pia sisi atuombe stima zirudi kwetu.
Ah, hiyo nayo mimi siwezi. Hiyo siwezi.
Twende tuongee na yeye.
Huu pasta nilikuwa nimemwongelesha vibaya. Unajua alikuwa amekuja kuniomba vitu. Nikamtusi vibaya sana. Na nikamwambia sikanyange mlango yangu.
Hata mimi nimuongeleshe ufala.
Mimi itakuwa shida, itakuwa ngumu manze.
Oneni, huu ni pastor, eh? Huu ni pastor, haikagi grudge kwa roho, eh? Kujeni tuongee na yeye.
Azi we ishia tu wewe.
Acha basi mimi niongee na yeye.
Sawa, wewe ndo msikizie.
Hawezi kataa. Odi, pastor.
Habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Asifiwe sana.
Sasa pastor, tulikuwa tumekaa hapa hivi na majirani zangu, tukasikia ukiomba.
Aha.
Na umeomba very powerful prayer mpaka stima zikarudi kwako.
I'm very powerful.
Sasa pastor, Yes, tulikuwa tunaomba aje kama unaweza kuja pia sisi tuombe stima zirudi kwetu.
Ni upako. Au mnataka niombe stima zirudi?
Eh, pastor.
Kama ni mambo ya kuombewa, najua mimi kazi yangu inakuanga kuombea.
Yes.
Kwa hivyo mimi nitawaombea.
Sawa pastor. Yeah.
Pastor! Pastor!
Mimi nitawaombea, lakini sasa kuna shida moja.
Shida gani?
Kusema ukweli sijakula for 3 days. Na hiyo maombi yenye mmesikia nikiomba ni ile chakula kidogo nilikuwa nimekula, niyo nguvu tu kidogo nilikuwa nimebaki nayo. Na sasa sina nguvu ya venye tinaweza waombea. Sasa nikiomba nitaomba maombi yenye week, nitaomba maombi yenye ina nguvu, na hiyo maombi ita take 21 days ndio ifike mbinguni. Kumaanisha stima zita take 21 days ndio zirudi kwa nyumba zenyu. Kwa hivyo kama kuna mtu akona kitu ya kukula, kujitolea tu anaweza nipatia nikule, at least nipate nguvu niwaombee, maombi ifike mbinguni within 20 minutes na stima zirudi kwa nyumba zenyu.
Chakula
Chakula peke yake
nipate nguvu ya kuomba.
Yes, kushtue.
Kuna chakula?
Ulikuwa umepika?
Harakisha.
Haleluya, anaweza, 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 haleluya. Ay, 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 ay.
Karibu.
Bo, asante sana.
Karibu.
Nikishakula mimi naomba mara moja maombi inafika.
Haina shida pastor.
Amen.
Haleluya.
Haina shida.
Hata nilikuwa na avocado langu.
Kosha jiami.
Umejipanga.
Okay. Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Wacha nikule nipate nguvu niwaombe.
Kabisa pastor.
Haleluya.
Pastor.
Mimi nakuanga pastor wangu. Asante sana dada kwa chakula.
Pastor ni mtu wa nguvu.
Tungejua tungemwongelesha vibaya.
Umepika vizuri dada. Dada umepika vizuri.
Kabisa.
Mungu abariki hiyo talanta uko nayo kupika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza.
Anaweza. Anaweza mwana wa Mungu.
Siwasikii.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Sasa yenye nimekula iko sawa eh?
Ehe.
Wacheni niweke hizi kwa nyumba.
Alafu nikuje sasa niwaombee.
Sawa pastor.
Amen.
Afadhali nimepata nguvu kidogo.
Kabisa pastor.
Amen.
Sawa pastor.
Haleluya.
Amen.
Anaweza, tuimbeni.
Anaweza.
Anaweza, anaweza. Anaweza Bwana.
Anaweza Bwana.
Wacha sasa niombee.
Kabisa pastor.
Lakini kabla sijaomba, nasikia Roho ananizungumzia. Roho ananiambia kwamba muingie ndani ya nyumba, mtafute ndoo, mchote giza mkimwaga nje. Haleluya.
Pastor, utachota aje giza?
Tigiza.
Giza unachota aje?
Aje.
Ndugu yangu, hii si giza ya kawaida.
Ai.
Hii giza mnaiona ndani ya nyumba yenu si giza ya kawaida. Si mnaona ndani ya nyumba yangu kuna mwangaza na pia nje kuna mwangaza. Hii giza mnaona ndani ya nyumba yenu ni giza imetoka katika ufalme wa shetani. Ni shetani amevamia manyumba zenyu na giza.
Shetani.
Kwa hivyo mtakapokuwa mkichota hiyo giza, ni mapepo mtakuwa mnachota mkimwaga nje. Haleluya!
Amen.
Ni mapepo.
Amen.
Kwa hivyo msiangalie kama giza, haya ni mapepo yamejaa kwa nyumba yenu. Kwa hivyo kila mtu achukue ndoo achote giza akimwaga nje, na utakapofanya hivyo utakuwa unapunguza giza ndani ya nyumba yako, na nakuambia mwangaza utakuja ndani ya nyumba yako mara hiyo hiyo. Ingia ndani ya nyumba mchote giza mkimwaga nje, na mimi ni wa
Dogo, unangoja nini?
Unangoja nini?
Twende.
Changamka.
Pastor, mimi sina ndoo.
hauna ndoo dadangu, tafuta hata kama ni karai ama sufuria, na msitoke nje mpaka stima zirudi.
Eh. Ah, sawa pastor.
Sawa sawa.
Sasa pastor.
Haleluya.
Pastor, sina ndoo.
Chota na hiyo na msitoke nje mpaka stima zirudi.
Niko na ile sufuria kubwa.
Msitoke nje. Haleluya. Horo baba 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 baba. Oh, mumwage giza nje kabisa na mtu asijaribu kutoka ndani ya nyumba.
Pastor.
Pastor!
Hey.
Pastor, nini unafanya hapo hivyo? Pastor!
Eh?
Unafanya nini hapo juu?
Nilikuwa naomba nikajipata na testa.
Na testa.
Testa aje?
Wewe unacheza na stima, si ndio?
Ndio.
Kuja hapa.
Shuka.
Shuka hapo juu. Shuka hapo juu.
Shuka.
Haya, tunaweza ongea.
Tunaongea nini?
Tunaongea nini?
Akili
Shuka.
Tunaongea nini?
Unacheza aje na stima?
pole, nilikuwa naomba nikajipata na testa.
Nyamaza.
Poleni majirani, sitarudia, sitarudia, pole. Bafu.